Yo man, yeah, it's another beautiful day kwa siku ya leo ambao unatazama. Hii ni Mawanja Online na hii ni Talk with Kaka G simulizi. Of course ndo niko hapa leo kama kawaida, nikaribisha sana popote ulipo Tanzania, upo Kenya, upo Congo, Rwanda, Burundi, of course uko Zanzibar, uko Msumbiji pale, Botswana, South Africa na popote ambapo unatutazama hapa kupitia channel yetu ya Godwin Mawanja, na hii ni Mawanja Online. Karibisha sana, mimi naitwa Kaka G. Hii ni Talk with Kaka G simulizi. Niko na msimulizi wangu Elizabeth Ndauka, mtaalam kabisa ambaye anaingia humo ndani anaivaa hiyo story, alafu wewe mwenyewe unakuwa unaifeel. Of course ndicho ambacho tunafanya hapa kupitia Mawanja Online TV. Hello.
Mambo.
Poa, uko poa?
Ah, niko gado gado.
Habari ya leo tena?
Ah, namshukuru Mungu kwanza.
Uko fresh?
Pole.
Pole.
Nisamehe kwa kuchelewa.
Na ni pole mimi ombe hao wanakutazama hapo. Ombe hao hapo. Mimi kwani mimi nina tatizo? Mimi kwani nafikiri mimi nina shido? Mimi sina shido. Hao hapo.
Usafiri jamani, usafiri jamani, mwenzenu usafiri, eh? Mafoleni ya daa mpaka nifike studio so leo.
Mafoleni ya daa. Hatari kabisa, hatari kabisa. Ungemwambia tu dereva oya, kama nataka niwahi hivi.
Nishasema sana. Nishaongea mpaka kiasi kwamba huyo dada alokaa nyuma huko inakuwaje?
Noma kabisa. Bwana uko poa lakini eh?
Ah, namshukuru Mungu nimeamka salama.
Yeah, mimi nashukuru pia kwa sababu umeamka salama, nikaribisha sana. Bana, leo tuna story ya nani tena leo? Tunapiga story naye hapa kupitia Talk with Kaka G.
Jamani. Majina Grace siku zote mimi naonaga kama amebarikiwa lakini
Hey, maana Grace Kiswahili chake si neema. Maana Grace ni neema. So Grace amekutwa na nini tena?
Grace bwana. Sijui niseme alikuwa na changamoto. Yeye anasema kwamba hakuhitaji ila kwa sababu mama yake ndo aliyemwamuru mpaka aingie kwenye ndoa.
Oh.
Lakini yeye alikuwa anasema kwamba mimi siko tayari kuolewa. Kwa sababu zake yeye mwenyewe alizokuwa anazipigania mpaka akasema mimi sitaki kuolewa. Ni kwa nini alisema hataki kuolewa? Tumsikilize.
Okay.
Kwa jina naitwa Grace, nimetokea mkoa wa Mtwara. Kwa Dar es Salaam nimekuja 2021. Naishi maeneo ya Kongowe Mbagala. Nilipata rafiki wa kiume ambaye tulikuwa tupo kama ni marafiki tu, lakini kwa baadaye yeye alihitaji kunioa, mimi nilikataa. Mama yangu yeye ni mfanyabiashara mdogo mdogo, anauza miguu ya kuku vile vidambu dambu vya mtaani vile. Kwa watu wengi huwa pale barabarani huwa wananunua, na siku ambayo labda anachelewa kutoka huko sokoni kuvileta hivyo vitu, kwa mimi pale ndo huwa naenda naandaa nini ili mama akija aendelee tu na shughuli zake. Kwa hiyo akija labda namsaidia shughuli mbili tatu na rudi zangu nyumbani. Mimi ni mtoto wa mwisho, tuko watatu.
Tuko watatu, okay.
Tuko watatu. Wote dada zangu na mimi pia wa mwisho. Dada zangu wameolewa. Sasa ilikuwa siku ambayo mama hayupo, alikuwa kidogo ni mgonjwa. Dada ndo alimsaidia kwenda sokoni kununua hivyo vitu kuleta pale tunapopikia vile vitu. Ameleta, nikaandaa kila kitu, tumemaliza. Akaja tu kaka tu hivi na gari yake ndogo, kapaki mbele hivi, jamani samani bila samani. Kuna mama yuko hapa alikuwa anashughulika hapa, yuko wapi? Tukamwambia kwamba mama anaumwa, yuko nyumbani, hajisikii vizuri, kwa hiyo leo tuko sisi, kuna tatizo lolote? Akasema hapana. Naweza kwenda kumuona? Tukamwambia sisi mbona hatukufahamu na hatuna ndugu wa design hii, inakuwaje mpaka leo unasema kwamba unataka kwenda kumfahamu mama yetu? Akasema hapana, mimi ni mteja wake, huwa anabebaga tu hapa bidhaa zake, watoto wangu wanakula nyumbani. Aha, basi sawa, haina shida. Tukakubaliana na dada yangu, nikamwambia basi dada mpeleke, mimi nibaki. Akaniambia kwani ni mbali? Nikamwambia sio mbali. Akasema naweza kwenda na gari au tukaenda kwa miguu? Nikamwambia kwa gari haifiki, labda uiache sehemu ndo tushuke twende kwa miguu.
Kwa dada akaenda naye yule kaka, wakaiacha pale pale gari wakaondoka. Wakaenda wakamuona mama, akamuuliza kwamba una tatizo gani? Mamangu mimi ana tatizo la wanasema ile ukisha kukoma kupata watoto kwenye hedhi ile, kwa hiyo kuna hali fulani huwa wanaipitiaga wamama.
Kwenda mwezini.
Kwa sasa mara nyingi huwa changamoto hizo huwa zinamtokea sana tumbo kuuma. Kwa mara nyingi tumbo linamsumbua. Sasa
Si ndio inaitwa kwa kitaalamu wanaita mesopause. Kwamba unakoma
hedhi
kwenda hedhi. Yeah. Kwa hiyo kuna changamoto huwa unapitia mwanzoni unapoanza kukoma katika hatua za awali.
anapitia
Okay.
Kwa sasa mpaka baadaye sasa nikawa
Mesopause au menopause, kitu kama hicho ya. Nafikiri watu wamenielewa na unielewa.
sija nani sana kiutaalamu.
Ni menopause, yeah.
Basi
Menopause, yeah.
nani dada akamwambiaje? Akamwambia huwa anasumbuliwa tu na tumbo. Ni kitu gani ambacho kinakuja kwa haraka haraka, labda ni Panadol mnampa au ni nini, au hospitali mshaenda? Tukasema kwamba hospitali tulienda tukapewa dawa, huwa anatumia dawa. Kwa hiyo ikimjia tena hiyo hali lazima turudi hospitali, lakini kwa sasa hatuna pesa za kumpeleka hospitali. Akasema sawa. Basi twende nikachukue gari ili nije nimchukue hapa nimpeleke hospitali. Tukamwambia hapana, dada akamwambia hapana, sisi hatuna nini? Hatuna pesa. Akasema kila kitu ni juu yangu. Kweli akaja akamchukua mama wakampeleka hospitali. Mimi sina hilo wala lile, niko kule nashughulika peke yangu. Nakuja kutamaki kwamba niko peke yangu, nimezidiwa na wateja, kazi muda mwingi, wao hawapo. Ina maana hawakuja eneo ambalo husika mimi kuniambia kabisa kwa mimi. Baadaye sasa kwa sababu si niko busy huku, nashtuka kuangalia gari pale halipo.
Halipo.
Unaona, yani sana natamani sana, najiuliza limeibiwa, imekuwaje? Dada sijui alipo, mimi simu sina. Sawa, kusema labda nimpigie dada nimwambie dada mbona 1 2 3 gari si hapa siioni. Sina kitu chochote ambacho ninachokijua. Kwa hiyo ikabidi sasa nizime moto haraka haraka. Sasa nimechanganyikiwa nifanyeje gari ya watu. Na uwezo wa kulipa. Mamangu anaumwa. Tunahangaika pale tupate pesa ya kula. Leo nije niambiwe nilipe gari. Natoa wapi pesa? Nikamwambia kuna mdada alikuja pale akaniambia mbona Grace unafanya hivyo vitu ambavyo hata havistahili kwa sasa hivi ndo kwanza wateja. Nikamwambia sielewi, niliachiwa gari pale nilinde. Dada wameenda kumwangalia mama nyumbani na mgeni, gari alipaki pale, gari siioni. Wewe kwenye hiyo hali ya haraka haraka ungefanya? Akasema ni kweli, lakini sasa ungeenda nyumbani kwanza kuuliza. Naambia naanzaje kwenda nyumbani wakati kitu sikijui chochote? Basi haya, nisaidie hapa nivuruge hivi vitu nifunge funge niende nikaulize. Akasema yani usifanye chochote, nenda kwanza nyumbani mimi nakulindia. Nikaenda nyumbani, mama hayupo, dada hayupo, yule hayupo.
Du.
Kwa akili haraka haraka wewe utahisi kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea kama sio kuchukuliwa, kutekwa au kufanyaje. Nilianza kupiga yowe, nilianza kulia, nililia mpaka sauti ilikauka. Majirani wananiuliza wewe vipi? Naambia mamangu simuoni, dadangu simuoni. Cha ajabu alikuja mtu pale alisema ni mteja wa mama, anakujaga kununua kile anachouza pale, lakini amesema kwamba anakuja kumuona hapa, simuoni dadangu, simuoni mamangu, na huyo mtu simuoni. Alafu cha ajabu kule barabarani aliacha gari. Gari iko wapi? Aya, ndugu zangu wako wapi? Naanza kulia mama, naanza kulia dada, au naanza kulia gari la watu limepotea. Wote siwaoni. Na nilie kipi niache kipi? Ndani ya masaa 4 sielewi nijiingilie chimbo gani nimalizie chimbo gani. Sielewi niingilie mfereji gani niende nikaibukie wapi. Ndio naona mama ameshikwa na dada na yule kaka wanarudi nyumbani.
So?
Nikamwambia mtaniua. Nini tatizo? Nikamwambia gari sijaiona. Narudi nyumbani sikuti mtu. Sasa kwani tulivyokuja basi tumechanganyikiwa tu, tunaomba utusamehe.
Tulichukua gari bila kukuambia. Nikamwambia haya. Je, ningeanza kwenda polisi kutoa taarifa sio kufanyaje kwamba gari la watu limeibiwa? Mimi ningetoa hela natoa wapi? Akaniambia hapana. Nipo kwa ajili yako. Upo kwa ajili yangu? Mimi? Yaani hapo umekuja kwa ajili yangu au umekuja kwa ajili ya mamangu? Kwa ajili ya mamako. Sasa unasema upo kwa ajili yangu. Kuna kitu gani kinaendelea? Hamna, mimi nimekuja tu kumuona mama. Sawa. Kula umefunga? Nikamwambia sijafunga. Nenda basi kafunga uje upumzike na mama. Sawa. Nikaenda nikafunga, nikarudi kupumzika na mama. Siku inayofuata mama akaniambia pia naye leo hawezi kwenda, niende mimi sasa sokoni. Nikamwambia mama hapana, mimi sijui hapa unaanzia hapa mpaka unamalizia hapa kununua hivyo vitu. Akaniambia sawa. Yule kaka akakaa ile siku ya pili hakuja, akaja siku ya tatu yake. Kuja siku ya tatu kaja na zile dawa za mama, matunda, sijui maji, yani vizagazaga vingi kaja navyo. Kaja pale kambogea mama, tukaongeongea sijui nini, akaondoka. Mimi nikamuuliza mama, huyu ni ndugu au ni mtoto wa rafiki yako? Akasema hamna, ni mteja wangu tu, anakujaga pale saa nyingine ananunuliaga watoto au siku nyingine anakujaga na watoto kwenye gari kwa sijui. Tena wakati mwingine saa nyingine labda anaweza akanunua labda nusu ya mzigo ambao nilikuwa nao.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Twende, tutafika mbele. Kwa nini mwanangu? Nikamwambia sasa mimi sijui sasa kama ni ndugu au ni, yani sijui, sielewi nimuiteje, kaka, ba mdogo, mjomba, sijui nimuiteje.
Mm. Wenyewe hujui muiteje.
Akaniambia hamna, mtu akikusaidia kama akionyesha uungwana basi nawe msaidie. Nikamwambia sawa. Tukaishi hivyo. Baada ya miezi 4 kupita hivi kwenda kwenda, nikaona mazoea yanazidi kutengenezwa mama na yule bwana. Mwisho wa siku akaniambia kwamba umepata mchumba Grace, unahitajika kuolewa.
Pata mchumba.
Nikamwambia mama, mimi siko tayari kuolewa kwa sasa.
Mm.
Utaolewa? Nikamwambia hapana, sitaolewa. Kwa nini? Sina sababu maalum, ila nimesema sitaki kuolewa. Akaniambia sawa, nitamrudishia jibu huyo mwanaume. Nikamwambia hivi kwanza, nikamuuliza mama, adabu gani mwanamume anakuja kwako anakuambia kwamba mimi nataka kunioa? Mbona hajanifuata mwenyewe? Sasa mimi nimetumiwa watu, sio kwamba labda huyo mwanamume ndo amekuja kuniambia kwamba anataka kukuoa. Hapana, mimi nimetumiwa watu kupewa ujumbe huo. Nikamwambia basi mimi sitaki kuolewa. Basi. Lakini kutokana na misaada aliyokuwa anatoa pale nyumbani, mamangu amelegea. Si unajua tena wamama wa Afrika.
Mm.
Akishaonaga tu mwanamume ana gari, mwanamume ana vijihela kidogo ambavyo vinavyompelekea kubadilisha kanga, kitenge, kitambaa cha kushona mshono huu, kalizika. Ajui kwamba baadaye Grace mimi nitaingia kwenye matatizo, yeye hatojua.
Mm.
Ile kwa sababu tu kaletewa vile vikanga na vitenge vya kubadilisha, mwanamume ndo huyu. Akija pale akipewa 50,000 laki, mwanamume ndo huyu. Kumbe ajui kule barabara ziko mbili, lazima nigawanye moja, niende kushoto, niende kulia au nirudi nilikotoka. Hajui. Kwa nini mama unanipeleka ambapo sehemu mimi sipajui? Kwa nini unataka kuniozesha mwanamume ambaye hata chembe ya familia yake mimi sijui? Wewe familia yako naijua? Sijui.
Mm.
Kwa nini unanipeleka? Unaniuza mtoto wako? Unihitaji? Basi nifukuze hapa nyumbani nikaishi sehemu nyingine.
Mm.
Nijue kabisa kwamba mamangu mimi hanitaki. Hapana mwanangu, mimi nakutakia tu maisha mazuri. Unateseka hapa nyumbani, mlo wenyewe mmoja. Mpaka miguu ya kuku au sio ngozi utumbo vibaki tusonge ugali tule. Nikamwambia mama, Kuna siku nilishakulalamikia ya maisha? Mungu ndo alotuandikia. Hii ndo riziki tuliokuwa nayo. Utaforce wewe kupata milioni wakati wewe uwezo wako wa kupata 500,000? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pambana pale unapohitaji, ndo riziki yako. Yaani hata utoke hapa uende hata nchi nyingine, ukiambiwa kwamba wewe ukifika kule wewe utafagia kwanza, riziki yako itapatikana kwenye kufagia, basi utafagia. Lakini usiniuze. Usinipeleke sehemu ambayo mimi sipajui. Huyo mwanamume mimi sijawahi haya, simpendi kiufupi. Utampenda huko huko mkifika. Hayo sio mapenzi.
Sio mapenzi. Kweli sio mapenzi.
Haya, mimi nikakubali. Baada ya mikasa na mbilingi, twende process za kutoa barua, sijui kufanyaje, mahari, mwanamume Muislamu, mimi ni Mkristo. Mwanamume akasema mimi niko tayari kubadilisha dini. Hivi kaka G, uogopi kwamba mwanamume mpaka anasema kwamba mimi niko tayari kubadilisha dini kwa ajili ya mwanamke?
I say. Huyo yuko serious sana wewe.
Hivi ni kweli tu mimi nitoke hapa niseme kwamba mimi nataka kuolewa na Tonito, basi mimi hapa Elizabeth nikabadilishe? Sawa, kwa mwanamke ni rahisi, lakini sio Tonito abadilishe dini kwa sababu yangu mimi. Huo ni uongo.
Kwa wanaume inatokea lakini mara chache sana.
Kuna maslahi gani hapa?
Ah no, kwa upendo kuna wengine wapo na kupenda kwa dhati. Ipo. Labda kama kuna maslahi mengine pia inaweza ikawepo, lakini wapo wanaofanya hivyo kwa ajili ya mapendo tu.
Hapa mimi sidhani. Kuna ulakini.
Kuna ulakini. Huamini kabisa kwenye hili.
Bado. Nitapata jibu kwao.
Kwa Mr. Tonito.
Basi kumbe yule mwanamume alikuwa yuko tayari kubadilisha dini, akabadilisha dini, tukafunga ndoa kanisani. Nakumbuka siku hiyo kanisani viapo vyote tukaapa, tukaulizwa mara tatu akajibu, nikaulizwa mara tatu nikajibu, furushangwe, reception nini, tukamaliza, tukarudi nyumbani, maisha yakaanza kuishi mke na mume. Grace, mimi nimeolewa. Afu alikuwa ni wajina wako.
We. Wajina wangu? Yeye alikuwa anaitwa?
Alikuwa anaitwa Grayson.
Lakini Godwin.
Sasa si GG zile zile.
Mwajina herufi Huyo mwajina wa herufi.
Ah, kaka G. Ah, kaka G.
Maana Godwin Grayson.
Basi kakubali kwamba alikuwa anataka kulingana na jina langu. Grace kwa Grayson.
Wow, double G.
Akamwambia sawa. Maisha yalivyoenda, mwaka akaficha makucha, mwaka wa pili akaficha makucha, mwaka wa tatu akaficha makucha. Pale sasa nilipopata ujauzito ule mwaka wa tatu ndo makucha kama amefanyaje?
Yanafunguka.
Yanafunguka. La hasha kwamba alikuwa ananiaga kwamba anaenda kikazi. Kumbe alikuwa haendi kikazi.
Okay.
Yule Grayson alikuwa sio Mtanzania. Kwa hiyo alikuwa akienda.
Alikuwa mtu wapi?
Naruhusiwa kutaja?
Taifa alikuwa mtu taifa gani?
Naweza kutaja?
Taja taifa gani?
Hapo tu Kenya.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akisema kwamba labda mimi naenda kikazi. Kule kwao ameoa, ana familia tayari.
Alikuwa ni mkei.
Kwa hiyo alikuwa tayari ana familia yake. Naenda kikazi, kumbe anaenda kwenye familia yake. Si umenielewa? Kwa maisha yalivyoendelea kwa baadaye sasa nikipiga saa nyingine simu usiku. Yule ni mume wangu. Muda wote na saa yote naweza nikafanyaje? Nikapiga simu. Lakini sasa nikipiga simu wakati mwingine usiku hazipokelewi. Hata kama nikipokea sijajua, lakini kwa baadaye alisema kwamba make alivyobanwa alisema anawasha blender ikizunguka vile, sasa niko kwenye makelele, basi tutaongea baadaye. Kwamba lisikike lile blender linavyozunguka.
Nimependa hiyo.
Anawasha blender akamwambia kwenye makelele.
Ehe, iko kwenye makelele. Kwa hiyo sasa sikuhamaki kwa hivyo kwa sababu nilikuwa na matumizi kiukweli, yani alikuwa anasuasua akiwa kule kutuma. Sasa na mimi tayari na mtoto mdogo. Ukiwa na mtoto mdogo ukiwa unanyonyesha, una muda fulani unahisi njaa, yani ile wenyewe mama wanaelewa.
Njaa ile yenyewe yenyewe.
Ehe. Sasa napata wapi pesa ya kula wakati huo? Kwa hiyo nikijaribu kumwambia pesa matumizi imeniishia, basi tusaidizane, nifanye basi hata biashara, hataki nifanye biashara. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mimi nikawa naishi maisha magumu kiasi kwamba natoka mle ndani nianze kutafuta kazi za hapa na pale. Sasa ukikuta mtu anakuambia, yani wewe nyumba unayokaa nzuri, wewe mwenyewe muonekano wako, afu unakuja tu unatuomba sisi, eti unatuambia njaa inauma. Hivi uko serious kweli Grace au unatudanganya? Si unajua zile mtu unamwambia yaani unamuomba mtu msaada anakuambia, ah wewe.
Au unatuchora. Yeah, wewe uko serious. You're not serious. Unatutania wewe. Au unatuchora, umekuja kutuchora hapa. Unajua zile.
Umeona? Sasa mwingine anakuambia, ah we nini bwana sijui jamani, jamani, na njaa inaniuma, mtoto huyu hapa ananyonya, sina hela ya kula, ya kununua tu chakula nile, ninyonyeshe mtoto vizuri, sina. Lakini mtu ukimwambia haelewi. Nifanyeje? Mwanamume hatumi matumizi na akikaa kule kwao mwaka mzima. Naishije mwaka mzima huku nikirudi nyumbani kwa mamangu nikimwambia rudi kwa mumeo? Wakati mwingine sasa mama akija nyumbani, jamani nimekuja kuwasalimia na hala siku mbili, sawa. Vipi? Basi hata kama nilijibana kile kielfu moja, kielfu mbili kwa ajili ya mtoto akiumwa hata kesho na kesho kutwa, nitajifanya nanunua tu mboga sijui nini, mamangu wale aondoke. Yuko wapi? Amesafiri kikazi miezi miwili. Ameondoka leo tu. Kumbe mwaka mzima mwanamume hayupo. Miezi 6, miezi 8 hayupo. Naishi peke yangu. Mtoto kafika umri wa miaka 4, mwanamume ndo anarudi. Niko naye. Karudi kanipa tena mimba nyingine, mtoto wa pili. Mwanamume, mbona unakuja kuwa hivi na hivi? Ah, kule kazi nyingi, si unajua Tanzania huku tofauti na kule, kwa nikifika kule sijui, yani mrorongo mzima.
Mambo mengi.
Sasa nikifikiria nyumbani tena mama ndo kashanisukumizia huku, nifanyeje? Nimekaa nimedua, nalea familia, na ili tumbo naenda nalo wapi? Mtoto wa pili saizi. Maisha mamangu pale pangu pakavutia mchuzi, naishije? Akauze utumbo wa kuku ndo tupate kula. Na hii mimi nilikuwa sitaki kuolewa, lakini mamangu alinilazimisha kuolewa.